Shalom shalom, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa ya The Get to Know, na mimi mbele ya skrini yako sai si mwingine ni yule yule Benjamin Weston. Na kama kawaida yetu kwenye Get to Know tutakupa taarifa ambazo zinaweza zikakusaidia sana kupata mambo mbalimbali kutoka kwenye kipindi chetu cha Get to Know. Na siku ya leo kwenye Get to Know yetu ya siku ya leo kumekuwa kuna trend ya waimbaji wengi. Kwa hapa Tanzania ni kama kitu kipya, lakini kwa wenzetu Marekani kitu ambacho kinafanyika na kimekuwa cha muda mrefu. Waimbaji wengi wa gospel wana shift, not kind of shift, lakini wameanzisha makanisa na wengi wamekuwa wachungaji. Kuzungumzia mtu kama Travis Greene na leo ambao ndio ambao tutamwangazia Travis Greene bwana, yeye ni miongoni mwa wasanii wa gospel ambao sasa hivi wana run a church. Shalom shalom, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa ya The Get to Know, na mimi mbele ya skrini yako sai si mwingine ni yule yule Benjamin Weston. Na kama kawaida yetu kwenye Get to Know tutakupa taarifa ambazo zinaweza zikakusaidia sana kupata mambo mbalimbali kutoka kwenye kipindi chetu cha Get to Know. Na siku ya leo kwenye Get to Know yetu ya siku ya leo kumekuwa kuna trend ya waimbaji wengi. Kwa hapa Tanzania ni kama kitu kipya, lakini kwa wenzetu Marekani kitu ambacho kinafanyika na kimekuwa cha muda mrefu. Waimbaji wengi wa gospel wana shift, not kind of shift, lakini wameanzisha makanisa na wengi wamekuwa wachungaji. Kuzungumzia mtu kama Travis Greene na leo ambao ndio ambao tutamwangazia Travis Greene bwana, yeye ni miongoni mwa wasanii wa gospel ambao sasa hivi wana run a church. Na kilichofanya mpaka leo nije kwenye Get to Know ni kuambia habari ya Travis Greene. Travis Greene alipost picha hii hapa. Travis Greene alipost picha ya kanisa alivyoanza kanisa lake na mpaka sasa hivi linavyoendelea. Na aliandika caption hii ambayo mimi binafsi nilipenda, nikasema ngoja tushare kwenye Get to Know, kuna kitu ambacho unaweza kikakufaa kwenye maisha. Travis ameposti, ameandika, ameposti picha, alafu ukiswipe kuna picha nyingine ambayo imeonekana vizuri na taa, kanisa kubwa, kanisa zuri kabisa, lakini ameandika photo number 1, how it started. Na ukiangalia kwenye hii photo how it started, everything is like very ordinary. Yani kuna drums za kawaida, watu wamekaa, eneo ni la kawaida sana. Alafu then amepost picha ambayo ukiangalia ni lazima itakuimpress. Lakini pia ameandika photo number 2, how it's going. Na baada ya hapo ameandika moral of the story, don't despise humble beginning. Everyone has to start somewhere. If God gives you a dream, go all in. Be humble enough to learn, grateful enough to praise, and crazy enough to try. Kwa Kiswahili maanake ni kwamba anasema hivi, usiuzalau mwanzo mdogo. Maana ya kuposti caption, kuposti picha na hii caption maana yake ni kwamba usiuzalau mwanzo mdogo. Kila mtu anatakiwa aanze sehemu. Kama Mungu amekupa ndoto ya kuikimbiza, basi anza sehemu. Lakini pia ameandika kwamba kuwa mnyenyekevu ujifunze, kuwa mtu wa shukurani, kumsifu Mungu. Maana hata kwa kichache ulicho nacho mshukuru Mungu. Lakini pia kuwa crazy enough, yani uwe kichaa enough kuweza kujaribu vitu. Sasa Travis Greene, nikija nikireflect as, I mean nature yetu sisi wa Tanzania, waimbaji wengi ambao wamethubutu kwenda kuanza ministry kama alivyofanya huyu jamaa, tumekuwa watu wa kwanza kwa kuslow mawe kwamba wanatafuta hela, wameshaishiwa kimuziki, hawana chochote, staffs nyingi. Lakini kuna hao wenzetu ambao wamefanikiwa, wapo kwenye mziki na bado wanafanya kanisa. Maanake ni kwamba Mungu hawezi akakuamini kwenye jambo moja tu. Mungu akikuamini kwenye kuimba, anaweza kukuamini pia kwenye uchungaji. For me, mimi ninachoamini, kila mwimbaji ni mhubiri, kwa sababu unachoenda kuimba hauimbi maneno ya mtaani, hauimbi vitu vya ajabu ajabu. Unaimba message kutoka kwa Mungu, ambapo hiyo hiyo message kuna mtu mmoja anaichukua anaihubiri. Kwa nini yule ambaye anawasilisha message kwa kuimba aonekane kama wa kawaida na yule ambaye anawasilisha message kwa kuhubiri aonekane ni mtu wa tofauti, wakati wanafanya kazi moja? Kwa hiyo niko hapa kukuambia kwamba post ya Travis Greene iko hapa kumencourage mtu yoyote, uwe mwimbaji na ni nani na ni nani, unaweza ukafanya chochote. Kuwa sehemu uliofika sio mwisho wa safari ya maisha. This is Benjamin.
Karibu tena kwenye episode nyingine ya Get to Know. Till next time.